Ambavyo katibu amesema, sina mengi sana, ilikuwa ni kuja kuwasalimia, lakini pia kuonana, lakini pia kuwashukuru sana UWT wilaya ya Kinondoni. Nikianzia na uwepo wa katibu niweze kuutambua, yani furaha imekuwa kubwa kiasi kwamba hata sijatambua uwepo wa viongozi wangu, mjumbe wa halmashauri kuu, lakini pia viongozi wangu wa makata pamoja wenye viti na makatibu wa kata ndani ya wilaya hii ya Kinondoni. Nitambue uwepo wenu pamoja na wanahabari. Kubwa lililonileta ni kusalimiana, lakini pia kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiendelea kuwa na moyo wa kukitumikia Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuyasemea yale mazuri ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama Daktari Samia? Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawapongeza sana mama zangu. Jana nilikuwa Ilala nilisema, lakini naomba tena nirudie kwamba iko haja ya kuendelea kuyasemea mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Imekuwa kuna usemo unasema kwamba tumtie moyo. Hapana, tumtii moyo, tunaongea yale ya ukweli, yale ambayo yapo. Unajua kuna kumtia moyo kwa mfano labda mtu anakufa na hali mbaya, unaona sasa ni wakufa, unaambia hapana, utapona. Hiyo ni kumtia moyo. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatumtii moyo, tunaongea yale ya kweli yaliyopo. Kwa hiyo kama wanawake wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama wanawake wa Tanzania, iko haja ya kuendelea kuyazungumza na kuyasemea yale ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayafanya. Ni mengi sana, lakini unaposimama kwenye mkutano, yale utakayoyakumbuka huwezi kuyamaliza yote. Kiukweli huwezi kuyamaliza, lakini yale utakayoyakumbuka yaseme. Kwa nini tunaendelea kuyasema? Hata jana nilizungumza kwamba kuna watu ambao wanajisahaulisha. Kuna watu ambao wanajifanya hawaoni yale yanayofanyika, wako tu katika kutafutiza kile kile kile, lakini kiukweli yale ambayo yamefanyika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari amefanya zaidi ya matarajio ya Watanzania ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo iko haja ya kuendelea kumtia moyo, iko haja ya kuendelea kuyasemea. Unajua hata Mungu anapenda kusifiwa. Sisi kwa mfano kama kwenye Biblia, Mungu anapenda kusifiwa, Mungu anapenda kushukuriwa. Sasa kama Mungu ambaye fikiria kitu ambacho amekitengeneza mwenyewe lakini anataka kimsifu, kimshukuru. Sasa kwa sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe iko haja sana ya kushukuriana na kutiana moyo hivyo. Kwa hiyo tuendelee kumtia moyo. Lakini kawaida tu, mfano mtu hata sisi wenyewe unafanya jambo lakini mtu anakuwa kama haoni. Hata tu umetoka umependeza, umepaka lipstick yako, mtu akikwambia jamani umependeza, kiukweli siku inakuwa nzuri, si ndio? Siku inakuwa nzuri sana. Lakini sasa katika utendaji, viongozi wangu, mama zangu, ndugu zangu, ukaja hapa katibu akasema jamani natambua kata fulani inafanya vizuri kweli kweli, ukitoka pale kiukweli siku yako inakuwa njema sana. Kwa hiyo mheshimiwa anafahamu anayoyafanya kwamba ni makubwa, lakini tunapomwambia mheshimiwa tunatambua kwamba unayoyafanya ni makubwa na tunayaona na tunayagusa, kwa kweli inaendelea kumtia moyo zaidi. Lakini pia sambamba na hilo, niwashukuru sana mama zangu kwa kuendelea kuniamini. Ni mimi nimekuwa nikisema kwamba mtu ambaye anakupa kitu fulani wakati wa uhitaji, hata ukija kupata mamilioni huwezi kumlipa. Kwa mfano nilikuwa na uhitaji wa 500, ilikuwa bila ile 500 mimi nakufa, lakini akatokea mtu akaniokoa na 500. Hata nikija kupata milioni 10 nikampelekea bado haitatosha. Kwa mimi niseme kwamba mimi nitaendelea kuwa mdeni wenu, mnanidai, mnanidai, mnanidai tena. Na ninaendelea kufanya ili kwamba nisiwaangushe. Kama ambavyo mnatambua kwamba mlinichagua kuwa mbunge wa taifa, si Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo natumikia kote. Kwa hiyo najitahidi kwa nafasi ambayo mmenipa kuendelea kuhakikisha kwamba kila mahali nagusa, nagusa, nagusa.
Hata kama itakuwa sio kwa hali, kwa mali, lakini pia kwa hali. Nitazungumza jambo ambalo nitashauri serikali, jambo ambalo najua ni manufaa ya watu wenye ulemavu Tanzania nzima, ni manufaa ya wanawake Tanzania nzima. Kwa hiyo mama zangu, ninawashukuru kwa kuendelea kuniamini na Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatunza sana sana. Tunaona. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari amejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na hali nzuri kwenye kila eneo, na tunaona kianzia kwenye elimu, kija kwenye afya, kija kwenye miundombinu, kila mahali. Kwa upande wa Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya miundombinu, mafuriko ya mara kwa mara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia changamoto hiyo ya miundombinu kuna mradi wa DMDP ambao tayari ulishasainiwa na sisi wote tunafahamu na uko katika hali nzuri. Kama ni chakula kimeshaiva bado kuliwa tu. Kwa hiyo hata sisi viongozi tunapotoka, najua tutaanza kupita kuhamasisha watu chaguzi, tuwaambie watu kwamba mradi wa DMDP utakuwa suluhisho la haya yote tunayoyaona. Mafuriko yale ya mara kwa mara, hii mto Msimbazi utakuwa sawa tu, na hatimaye tutakuwa vizuri, tutaepukana na changamoto za miundombinu kupitia mradi huu wa DMDP. Lakini serikali imekuwa ikitenga pia pesa kupitia mapato yake ya ndani na inafanya ukarabati wa mabarabara, ujenzi mbalimbali tunaona. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kwa wananchi kipindi hiki, tuwe majasiri, tusiwe wanyonge. Hakuna kilichosimama, hakuna kilichokwama, lakini hakuna ambacho hakijaanza utekelezaji. Kila kitu kiko kwenye hatua. Kwa hiyo ndio maana yani tunayazungumza kuhusu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan sio ya uongo, ni ya ukweli. Ni ya ukweli kwa sababu yanaonekana kwa macho. Kwa hiyo twende kifua mbele tutakapofika, mtu atauliza barabara, sijui mashimo, sijui mitaro, tuwaambie kwamba hivi vitu tayari viko kwenye pipeline. Viko kwenye pipeline na wataviona kwa macho, kwa sababu Mheshimiwa Rais akizungumza anazungumza, lakini baadaye tunaviona kwa macho. Kwa hiyo mambo yako vizuri na mambo yako moto moto. CCM oye! Imeendelea kuweka mkazo kwenye ununuzi wa mafuta kwa watu wenye ualbino, lakini pia vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa upande wa wanafunzi wenye ulemavu. Lakini pia serikali imeajiri walimu wa elimu maalum na pia imeenda mbali zaidi kwa kuweza kuongeza hata vyuo, kwa maana kwamba kuwekea mkazo zaidi kwenye ile eneo la elimu maalum. Kwa hiyo watoto wengi watapata nafasi ya kusoma. Nilikuwa pia nikiishauri serikali jambo hili, na ishukuru serikali kwamba iliweza kulifanyia kazi kwamba walau hii elimu maalum iwe kama ni lazima kwa kila mwalimu anayesoma. Kwa nini? Ili kila mwanafunzi sasa isiwe kwamba, maanake unakuta kwamba labda shule yenye kitengo iko kata fulani, mtoto anakaa kata hii. Kwa hiyo ule ufikaji wa pale mahali inakuwa shida, lakini kama mwalimu atajua, yaani kila mwalimu atakuwa na ABC ya elimu maalum, ina maana kila mtoto atasoma kwenye eneo lake. Kwa pia naishukuru serikali kwa hilo kwa sababu ililifanyia kazi. Lakini pia kwenye eneo la afya, kwa watu wenye ulemavu imeendelea kuboreshwa, kwa maana kwamba pia niliweza kuishauri serikali kuhusiana na uwepo wa vyumba vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu, na serikali ikalichukua na tayari imeshaanza kutenga hivyo vyumba vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo ni jambo jema na ninaendelea pia kuishukuru serikali kwa ajili hiyo. Lakini pia sambamba na hilo, kwa upande wa wanafunzi wenye ulemavu kuna vyuo. Mama zangu, kwa sababu huko nyinyi ndio wenye watu, mtu anakufuata anakuambia na mtoto wangu sijui hata nampeleka wapi ana ulemavu, mwambie kuna vyuo vya watu wenye ulemavu. Hapa Dar es Salaam vipo, kimoja cha serikali kiko pale Yombo kinafanya vizuri. Kwa hiyo unapata nafasi ya kumwelekeza kwamba huyu mtoto na yaani usimwangalie mtoto ukasema ah, sasa huyu ndugu yangu mbona hana akili, mbona ana ulemavu wa akili, anafanyaje? Chuo kile kinachukua mpaka walemavu wa akili na wanafundishwa fani mbalimbali. Kwa hiyo tupate jinsi ya kusema tunapokuwa tunaenda kwenye ile mikutano, umeletewa mtoto mwenye ulemavu, Yamkini hujui aende wapi. Lakini hata shule zile maalum kabisa tukiacha na vitengo, pia hapa Dar es Salaam zipo, zinapokea watoto wa aina mbalimbali. Lakini changamoto yoyote ambayo utakutana nayo unapoenda huko hujui isemeje, mimi mbunge wenu nipo, nipigie simu, nimekutana na mtoto wa hivi inakuaje na hivyo. Lakini pia pamoja na hilo, nimekuwa nikitoa vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu. Nashukuru nimekuwa nikipata vifaa visaidizi na nimekuwa nikitoa baiskeli, fimbo nyeupe, mafuta, nimekuwa nikitoa kwa watu wenye ulemavu. Nadhani kwa wale ambao mnakuwa mnafuatilia mitandao, pia niliweza kwenda mpaka Zanzibar nikatoa vifaa pale. Kwa hiyo mama zangu nawashukuru, najua mnaniombea kila itwapo leo na ninapata nguvu ya kuendelea kulitumikia hili kundi ama nafasi ambayo mmeweza kuniamini kwa hiyo. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi, kama ambavyo tunafahamu kwamba uchaguzi uko mbele yetu, basi niwaombe sana tuendelee kuhamasisha watu wajiandikishe kwa wingi. Kadiri ambavyo wanajiandikisha kwa wingi ndio ushindi wetu tunavyojihakikishia ushindi kwa upande wetu. Lakini pia wanapojiandikisha, si tu kujiandikisha, atakapofika huko mbeleni tuendelee kuhamasisha kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya, wajitokeze kwa wingi ili sasa tuendelee kuwa na nguvu ya ushindi wetu. Manake hii ya sasa hivi inatoa mwelekeo wa mwakani. Kwa kadiri ambavyo tutaanguka sasa hivi, kwa kweli mwakani tutaenda tukiwa wanyonge. Lakini kwa kadiri ambavyo tutafanya vizuri sasa hivi, tunakuwa tuna uhakika ya mwakani kwamba okay, angalau kwa asilimia kadhaa mpaka kadhaa tunaweza tukashinda kwenye viti vya ubunge, madiwani pamoja na nafasi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini waheshimiwa sana mama zangu, kwa upande wa wilaya ya Kinondoni, nyinyi wenyewe ni mashahidi mambo ambayo yanafanywa na yanaendelea kufanywa ndani ya wilaya hii ya Kinondoni, kianzia jimbo la Kinondoni lenyewe pamoja na jimbo la Kawe. Tumeepukana na kero ya madarasa, si ndio? Kero ya madarasa tena hatuambiwi si bibi nimekwama au mama nimekwama, sijui inatakiwa kujengwa darasa. Yote haya ni matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa upande wa sisi wanawake, Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kujifungua, vifo vinapunguzwa kupitia hizi sera pamoja na vifaa ambavyo ameendelea kutuletea pamoja na ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa kweli ni jambo la kushukuru. Ile ya kutembea kufata hospitali umbali mrefu kila wakati zinaongezwa kwenye maeneo yetu, na hasa yale matokeo ya sensa yameendelea kumfanya Mheshimiwa Rais asilale, kwa sababu amejua uhalisia kwamba hapa panahitaji hiki, hapa panahitaji miundombinu ya barabara iongezwe, hapa inahitaji miundombinu ya maji, hapa inahitaji miundombinu ya afya. Kwa hiyo ile sensa hatukufanya kazi ya bure, ndio inafanyiwa kazi, yani ndio inafanyiwa kazi na serikali inaendelea kujipanga kwamba ni kwa jinsi gani sasa huduma zinawafikia wananchi wake. Tunasalimiana, tunaonana, lakini pia kama hivi ambavyo tunaelekea kwenye uchaguzi, nikaona kwamba walau niwaongezee vitendea kazi, mahali pa kukaa, mtakuwa na vikao vya mara kwa mara, mnaitana kuweka mikakati ya ushindi. Kwa nikaona kwamba basi niweze kuwaletea walau viti kwenye kila kata ili viweze kusaidia utendaji kazi kwenye kata zetu. Kwa wilaya Kinondoni tuna kata 20, kwa hiyo ninakabidhi viti 200 kwa maana ya kila kata itapata viti 10 10, na kwa mkoa mzima itakuwa ni viti 1020. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na nikitoka hapa kuna zawadi niseme ya Mheshimiwa Rais ambayo aliitoa kwa ajili ya, kama vile ambavyo nimesema kwamba anaendelea kuhakikisha kwamba anaboresha huduma za afya na huduma zingine. Kwa hiyo alitoa mashuka na akatuelekeza tuyalete. Kwa hiyo Kinondoni pia kuna zawadi ya Mheshimiwa Rais. Tukitoka hapa kituo gani? Kituo cha Kinondoni tutaenda kukabidhi pale mashuka na tutashuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa anaendelea kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaelekea pale kwa ajili ya kukabidhi hayo mashuka, na kwa Kinondoni kwa leo nitakuwa nimemalizia hapa. Ndio.
Kinondoni tukalijenge taifa.
Twendeni wanawake,
Jenge taifa Ikupa maua popote chanua, Ikupa maua lele popote chanua. Mama Samia maua lele popote chanua. Twendeni kina mama tukalijenge taifa. Kinondoni maua lele. Hakuna. Mitano tena. Hakuna.
Kwa majina naitwa Jacob Alois CI, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya yeye na wasaidizi wake. Lakini tunafurahi pia wawakilishi wetu kwa maana ya wabunge na Mheshimiwa Ikupa tuko naye hapa leo katika ofisi yetu ya CCM wa wilaya ya Kinondoni akishirikiana na wanawake kukijenga chama, kukichangia chama, lakini kushiriki katika ujenzi wa shughuli mbalimbali za kijamii. Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Ikupa kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwakilisha kundi la walemavu, lakini pia kundi lingine la wanawake na wananchi wengine wenye changamoto mbalimbali. Ni jambo kubwa, na sisi katika wilaya yetu ya Kinondoni tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametufanyia kazi kubwa na nzuri ambayo tunaweza kuzizungumza kwa uwazi mbele ya wananchi kuhusu namna ambavyo shughuli za jamii zimefanyika, miradi mingi imetekelezwa, fedha nyingi zimeletwa katika wilaya yetu. Ni jambo kubwa na la kufurahisha sana. Wananchi wengi wamepumzishwa michango, miradi inajengwa bila kuchangishwa. Hili ni jambo kubwa ambalo katika awamu zote hatujawahi kushuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana. Tunawatia moyo wasaidizi wake waendelee kumsaidia na kufanya kazi nzuri ili wananchi wetu changamoto zao ziendelee kushughulikiwa kwa wakati.
Kwa jina naitwa Azet Salim Juma, katibu wa UWT wilaya hii ya Kinondoni. Leo tuko hapa kupokea viti kwa ajili ya watendaji wetu huko wa kata. Kama tunavyojua kuna uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, vikao ni vingi, unakuta hawana viti vya kutosha kwenye maofisi yao. Na hapa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge viti maalum kundi la walemavu, watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Stella Ikupa Alex kwa kukumbuka kutuletea viti hivi ili vikawe chachu ya kutafuta kura za CCM na vikao vitakavyofanyika. Lakini si hili tu, tunakumbuka kwamba aliwahi kutoa kompyuta kwa ofisi zote za UWT za wilaya kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanya kazi kwa kuchapa kazi zetu, miutasari, taarifa na kadhalika. Na leo ameendeleza pale alipoishia. Tunamshukuru sana na tunaomba hata wengine wakumbuke pia kusaidia hii jumuiya ya wanawake na jumuiya zingine za CCM ili tuweze kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na ikiwa ni sapoti yao ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na mengi anayoyafanya kwa nchi hii na kwa wanawake na vijana na watoto wa nchi hii.
Kama ambavyo nimezungumza pale ndani, ninawapongeza sana wanawake wa Kinondoni kwa jinsi ambavyo wameendelea kujitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Wanafanya kazi usiku na mchana. Unajua hizi kazi ni za kujitolea, yani hawana mshahara, hawana malipo yoyote, lakini jinsi ambavyo wanafanya ni kama vile kuna posho ama kuna mshahara baadaye. Kwa mimi napenda niwapongeze sana, lakini pia niendelee kuwaomba kuendelea kuhamasisha kama ambavyo nimesema pia pale ndani kwamba kuhamasisha zoezi zima la uandikishaji pindi ambapo litakuwa yani kipenga kimepulizwa. Kwa hiyo wawe mstari wa mbele kuendelea kuhamasisha.